Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu, watoto wa Mungu, familia ya Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Ninawakaribisha tena kwenye kipindi chetu Amka na Bwana au Anza na Bwana. Kipindi kilichopita nilizungumza na wewe, nilisemezana na wewe juu ya ujumbe ambao Yesu aliusema au neno la nne ambalo Yesu alilisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Nikasema hapo tunachojifunza, tunajifunza kwenye ubinadamu wa Yesu. Kama binadamu, Yesu aliingiliwa na hofu kwa sababu ubinadamu ulimuingia. Ulipomuingia akaona Mungu amemwacha, Mungu amemtenga, Mungu hayuko pamoja naye. Lakini sio kwamba Mungu hakuwa pamoja naye, Mungu alikuwa pamoja naye. Ndugu wapendwa, neno la tano au sentensi ya tano au jambo muhimu la tano ambalo Yesu alilitamka pale msalabani, Yesu akasema, naona kiu, naona kiu. Jambo la tano, Yesu anasema naona kiu. Unaposoma Yohana 19 mstari wa 28. Ndugu wapendwa, ni kwa nini Yesu anaona kiu au anahisi kiu? Ilikuwa ni lazima Yesu ahisi kiu au aone kiu, kama jinsi andiko linavyosema. Ilikuwa ni lazima kama mwanadamu, ilikuwa ni lazima. Yesu alichoka, na kuchoka tu hivi hivi. Kwa hapo tunajifunza kama mwanadamu, Yesu alipokuwa anasulubishwa pale msalabani alichoka. Ni kwa nini alichoka? Kwa sababu ya changamoto alizozipata tangu alipokamatwa. Alipita kwenye mikiki mikiki ya aina mbalimbali, alipita kwenye mizunguko ya aina mbalimbali. Kwa Yesu haikuwa kazi rahisi. Hadi kufikia Yesu anawekwa msalabani, anateswa. Alibebeshwa msalaba na hadi akachoka na akasaidiwa msalaba kubebwa na mtu mwingine. Alikuwa amechoka kama mwanadamu. Alikata tamaa, aliona kitu cha kumsaidia ni kupewa maji hanywe. Ndio maana anasema naona kiu. Anaomba maji, anataka msaada wa kibinadamu wamletee angalau maji aweze kunywa. Lakini bado hawakumletea maji kunywa ili aweze kuwa na nguvu. Ingawa bado naye anatufundisha, anaona kazi yake sasa anaelekea kuikamilisha. Yesu kama mwanadamu lazima achoke. Alipewa vitu vingi vya aina mbalimbali vilivyoondoa heshima yake, vilivyovua ubinadamu wake. Amepewa vitu vya ajabu vya aina mbalimbali. Kama mwanadamu alichoka, na kuchoka huku kukamfanya anakuwa na kiu, anatamani wampe maji hanywe.
Wakampa hata chakula kilichokuwa na sumu. Wakampa thiki. Unaposoma Marko 14 mstari wa 36 na Yohana 18 mstari wa 11, halichoka. Kama wewe unavyochoka, kama mimi ninavyochoka. Kama kutembea tu unaweza ukachoka. Kama hata kuhubiri huku unaweza ukachoka. Sasa kusulubishwa. Yesu amezungushwa kwenye vile viwanja, amezungushwa kwenye mitaa, akuachiwa apumzike. Yesu akasema naona kiu. Kama mwanadamu anatufundisha kama maisha yetu, hata kama tuwe ni wacha Mungu, tuwe ni waaminifu mbele za Mungu, tuwe ni wenye haki mbele za Mungu, tuwe ni wakweli mbele za Mungu. Tunapopita kwenye mapito, tunapopita kwenye shida, watu wanapotuinukia, watu wanapotutenda vibaya, watu wanapoharibu ubinadamu wetu, inafikia hatua lazima tutalia kama mwanadamu. Hautaacha kulia, hautaacha kulia. Yesu akasema naona kiu. Mambo Yesu alipojua mambo yote yanakwenda kutimiza, alijua kazi yake ameshaifanya, anaomba apewe maji. Anasema naona kiu. Kinachoweza kuondoa kiu ni maji. Hata soda haiondoe kiu. Hata juisi haiwezi ikaondoa kiu. Kinachoondoa kiu ni maji. Lakini Yesu hakupewa maji. Lakini bado alisimama imara. Mungu akutie nguvu. Mungu akupiganie. Mungu akutetee. Ingawa Yesu aliona kiu, ingawa Yesu binadamu ulimuingia, lakini bado akutamka neno baya, akutamka neno lote la uovu, akutamka neno lolote lililomchukiza Mungu pale msalabani. Nasi yatupasa tuwe hivyo katika changamoto tunazopitia, katika adha tunazopitia, katika shida tunazopitia. Kweli ni binadamu, bado Mungu yuko pamoja na sisi. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.